Habari mtazamaji wa Mwananchi Digital, jina langu ni Victoria Melkiadi. Karibu sana kwenye mahojiano na mimi namuita kidogo kama mchambuzi, lakini pia ni shabiki sana wa mpira wa miguu hasa kwa upande wa Simba. Tukiwa tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambapo watakutana Yanga na Simba siku ya kesho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ikiwa ni nusu fainali ya Ngao ya Jamii kabla hata ya msimu kuanza. Hiyo ndo inakuaga mchuano wa kwanza kabisa ili kujua nani anabeba nani anaacha. Nikukumbushe msimu uliopita Simba walichukua, msimu huu wanakutana tena katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni yapi ambayo yatakwenda kutokea ikiwa wametoka kumaliza Simba Day na Yanga Day weekend iliyopita? Vikosi vyote vimeonekana kwa mashabiki na vikiwa vimepimwa na picha halisi ikiwa tayari imeonekana. Ni yapi kwa upande wake Kisugu atakuwa nayo leo kutuambia mechi kwake itakuwa ya aina gani? Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mungu tumeamka salama siku ya Jumatano leo. Hususan tumepata baraka za Mwenyezi Mungu asubuhi, kivua kidogo kimenyesha. Hii inaashiria namna ambavyo siku ya leo itakuwa njema zaidi. Lakini kimsingi nishukuru sana Mwenyezi Mungu kuzungumza nanyi Mwananchi Digital, kunitembelea kuweza kuzungumzia mechi ya kesho, hususan dabi ya Simba na Yanga. Kimsingi kama ulivyosema, mimi nafikiri kwamba kesho inakaribia kufika na mechi haitakuwa rahisi, kwa sababu naamini siku zote mechi ya Simba na Yanga kwenye dabi haiwezi kuwa mechi rahisi. Kila mmoja atabaki na maneno yake, lakini naamini kwamba atakayejiandaa vizuri ndio ambaye atakayeweza kupata matokeo mazuri. Lakini sisi kama Simba tuko vizuri, tuko sawa sawa, naamini tumejipanga. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutakwenda kutetea taji letu kesho.
Sawa. Umeiona Simba Day na ulikuwepo uwanjani. Yanga Day pia nadhani utakuwa umeangalia mechi. Tayari kuna kitu ambacho umekiona, utofauti wa kikosi cha Simba na utofauti wa kikosi cha Yanga kwanza ni upi?
Unajua unapozungumzia Simba lazima ukubali kwamba unazungumzia timu ambayo ina mabadiliko makubwa kwenye players. Unapozungumzia Yanga haiwezi watu ikapeleka sana kutafakuri, kwa sababu 70% mpaka 80% kikosi chao bado kile kile kile. Kwa kikubwa nilichokiona mabadiliko makubwa kwenye klabu ya Simba, na nimeona utofauti namna ambavyo timu yetu inavyocheza sasa hivi. Lazima ukubali tuna vitu viwili kwenye Simba. Kwanza tuna vijana ambao wana umri mdogo, lakini tuna vijana ambao wana talent kubwa kwenye football. Watu wote walikuwa mashahidi namna ambavyo performance ya Simba ilivyocheza hususan second half dhidi ya APR. Na ndio maana leo kila ukimwona mwana Simba 99.9% anaamini kwamba timu yake inakwenda kupata matokeo mazuri kesho. Na naamini, naungana na wana Simba wenzangu, performance ya Simba namna ambavyo tulioiona, wakaamua kucheza kwenye spirit ile ya upambanaji, mimi naamini kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri. Kwa sababu mechi ya kesho ina vitu viwili. Ukiachilia Simba na Yanga, lakini ni mechi ambayo watu wanakwenda kupambania ngao ya jamii. Maana yake atakayeshinda kesho anakwenda kucheza fainali, na atakayeshinda kesho kati ya Azam na nani? Na Coastal Union ya Tanga. Sisi Simba, unapozungumzia mechi ya kesho, kwanza unazungumzia sisi ndio mabingwa watetezi ya hiyo ngao. Na hii ngao tulichukua Mkwakwani Tanga dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambao sisi kesho ndo tunaenda kukutana nao. Hatuwezi kuwabeza kwa sababu tunajua adabu na heshima adabi pindi ambapo inafanyaje inapochezwa. Lakini waambie tu watani, Simba tumebadilika sana. Nia na mazumuni tulichokifanya Mkwakwani Tanga ndio ambacho tunachokwenda kukifanya kesho katika uwanja Benjamin William Mkapa. Tunachoamini kimoja tu, kumwombea dua ndugu yetu Elisasi kwenda kutafsiri sheria 17 vizuri. Akaenda kutafsiri sheria 17 vizuri vile ambavyo inavyohitajika. No doubt Simba Sports tunaibuka kwa mabingwa kesho.
Sawa, kikosi kipi umekiona na kikosi cha msimu uliopita unakifahamu, utofauti wake hasa unadhani ni upi na kitu gani ambacho kitaongeza ushindani mkubwa kwa upande wenu kwa Yanga? Ni kitu kipi ambacho kitawa challenge Yanga sana au ambao eneo gani ambao unadhani litawasumbua sana Yanga kwenye mechi ya kesho?
Kwanza aina ya wachezaji ambao Simba tuliwasajili, hilo moja ambayo mimi naamini litakwenda litafanyaje, litasumbua. Lakini ile spirit ya upambanaji, ile spirit kubwa sana, kiasi kwamba mimi mwenyewe nilivyokuwa jukwani wakati naangalia na APR, ilifika mahala mimi mtazamaji, lakini kawa na mashaka na kuogopa namna ambavyo vijana wanavyo switch, wanavyotembea kwenye pitch. Na hii imekwenda kuniaminisha hata kombe la Euro lilokwisha Wahispania wamekwenda kwa nini? Mabingwa, kwa sababu walikuwa na vijana wadogo ambao wanaamini muda wote ndani ya pitch wanataka kufanyaje? Kutembea. Lakini cha pili, namna uwajibikaji kwenye technical bench, kujionea msemaji wetu, kujionea mtangazaji. Ndugu yangu Baraka Mpenja anasema Simba wana mtu SGR Mutare, huyu ni kipimo cha umri baadhi ya timu, baadhi ya wachezaji ambao wanaenda kukutana nani? Na Simba. Tunakwenda kuisaidia nchi. Kwa sababu gani? Vinaletwa vipimo vingi vya kujua watu umri. Zamani unanyanyua kiganja hivi unapimwa watu angalie mifupa yako ili wakwambia umri wako. Serikali isipate tabu, waje kesho kuangalia tumeleta kipimo kipya cha kwenda kuwapima watu umri wao.
Ambacho
SGR Steven Mukwala. Sisi tunahitaji kuona mabadiliko makubwa kwenye mpira. Management ya Simba ilipokwenda kufanya maamuzi magumu, watu hakujua kwa nini Simba wanakwenda kufanya maamuzi magumu. Lazima tukubali miaka mitatu iliyopita standard ya Simba, performance ya Simba ilifanyaje? Ilipotea. Na ndio maana management wamekwenda kufanya maamuzi magumu. Ndio timu pekee mwaka huu ukiangalia Central Africa hii, tumekwenda kuacha wachezaji wengi kuliko timu nyingine yote. Lakini baada ya wachezaji tulioacha, angalia wachezaji tuliofanyaje? Tuliowasajili. Katika maprofessional wote tuliowasajili hawa, wote wanatumikia timu zao za taifa tena kwa kupata nafasi ya kucheza. Tumezamiria. Na niwaambie wachezaji wa Simba, unajua mimi Mzaramo eh? Alafu nimepata bahati, mimi nimekaa sana na babu. Babu siku zote anaamini alichonifundisha, nyota njema inaonekana asubuhi. Nyota njema, falsafa ya Simba kwenda kufanya vizuri 24 25 kwenye ligi NBC inaanza kesho. Inaanza kesho. Misingi ya Simba kwenda kuwa bingwa wa ligi ya NBC inaanza kesho. Ubora wa Simba kurejea Afrika nzima unaanza kesho. Wajua wachezaji wa Simba wana dhamana kubwa kesho kuhakikisha kwamba wanarudisha furaha kwa wana Simba.
Lakini Kisugu, hapo mimi na swali. Msimu uliopita mapema kabisa nyewe mlichukua ngao ya jamii, lakini huku mwisho hamkumaliza vizuri. Kwa nini unasema mechi ya kesho ndio itaamua ubingwa wa ligi lakini pia na michuano ya kimataifa?
Moja mabadiliko tuliyofanya, mimi naamini nyinyi Mwananchi mmekuwa mashahidi. Si mwaka jana tunakiri tumepoteza mechi mbili dhidi ya nini? Mtani. Na watu wote wanajua kwamba Simba mwaka jana walikuwa na kikosi ambacho sio nini? Sio bora. Lakini ngoja nikwambie, Simba imeonekana sio kikosi, haina kikosi nini? Bora. Lakini ndio klabu pekee Afrika Mashariki iliongoza kutoa wachezaji wengi kuliko timu nyingine yoyote. Unamzungumzia Issa Baka, amekwenda JS Kabylie. Saidona Kanuti amekwenda JS Kabylie, si ndio? Onana amekwenda Qatar, si ndio? Yule Mkongo Inonga amekwenda FC Arabat. Clatous Chota Chama amekwenda Dar es Salaam Africa. Vipi timu yenye kikosi dhaifu ndio timu ambayo imeongoza kikosi chake kufanyaje? Kutoa wachezaji. Imetufikirisha. Baada ya kukaa kutafakari kuona haya, na ndio maana management ya Simba ikaamua kwenda kufanya maamuzi magumu. Kwa hiyo moja ya mwaka jana kupoteza mechi haina wachezaji ambao tuliokuwa nao, baadhi yao hawakwenda kuitetea Simba kwa namna ambavyo wana Simba tulivyohitaji. Hatuwezi kuzungumza sana mengi haya. Waswahili wanasema alopita si ndwele, tunaganga.
Wapinzani lakini nao pia wanajinoa na umewaona Jumapili. Kitu gani au eneo gani ambalo ukiangalia unasema hapa wapinzani watatupa tabu?
Unajua mpira ni mchezo ambao uko wazi sana. Football ina mambo mengi sana. Hatuwezi tukazungumza kwamba wana vikosi dhaifu, hapana. Na ndio maana nikasema tunawaheshimu kama wapinzani ambao tunaamini wako nini? Wako vizuri. Lakini kwa namna sisi tujiandaa na namna ambavyo mimi nilivyoona, sifikiri kwamba tunaweza tukapata tabu kubwa sana kesho. Sifikiri. Kwa hiyo japokuwa na ubora wao, lakini sisi tuko bora zaidi. Kwa hiyo tutaingia kama timu, Tutaingia kuwaheshimu, lakini naamini kwamba hawawezi wakatusumbua sana kwenye pichi. Moja, sayansi ya mpira itatumika kesho kwenda kumfunga Dar es Salaam Young Africans.
Ipi hiyo?
Wao wamecheza mechi nyingi sana kwenye hii season. Walikuwa wako wazi sana kuona namna ambavyo switch kwenye pitch, namna mbinu na mipango yao wanavyofanyaje, wanavyoitumia. Sisi ukiwauliza kwa mwaka huu, ukiwauliza kikosi kipya, maana yake wametoa na mechi moja tu na nani? Na APR. Lakini ile mechi moja ya APR iligeuka mechi moja kwa mbili. Maana yake first half tulikuwa na kikosi cha kwanza, second half tukaweka kikosi kingine. Kwa hiyo mimi kwa namna ambavyo nilivyojua sayansi ya mpira na kwa namna ambavyo tulivyoona mwalimu wetu anakwenda kuitumia nafasi kwenda kuangamiza Dar es Salaam Young Africans kesho. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu atuamshe tu na afya njema, kesho tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tunakwenda kufanya yetu.
Kwa hiyo mnapata faida kutokana na kikosi chenu kuto kujulikana na kocha Gamondi.
Ya, moja faida kwenye mpira. Lakini pili, vijana hawa wapya waliokuja Simba hawa wanatakiwa kutengeneza rekodi kwenye timu kubwa. Hawa wanatakiwa waende waandikwe kwenye kitabu kwa kutumia wino wa nini? Wa dhahabu. Kwamba sisi mwaka wa kwanza kuingia Simba Sports tumewapa ngao ya nini? Ya jamii.
Shindano la kwanza.
Wao. Kwa hiyo wao kesho wachezaji wa Simba nachowaomba wende wakaingia kwenye kitabu cha kumbukumbu cha Simba kwamba wao ndio kikosi ambacho baada ya Simba kufungwa mara mbili mfululizo na watani wao, wao ndio wamekuja kuondoa ile rasimu ya kufungwa mara mbili na watani wao. Kwa hiyo mimi naamini mechi ya kesho Simba itatubeba kwenye rekodi nyingi.
Sawa. Mchezaji gani ambaye kwa upande wa wapinzani ukimwangalia unasema licha ya kwamba tuna kikosi kipya huyu atatusumbua?
Hatuendi kuangalia mchezaji, tunakwenda kuangalia timu. Kwa kusema tunamteua huyu, hapana. Sisi tunaangalia kikosi cha watu 11 kitakachofanyaje kuingia kwenye pitch. Kwa hiyo cha kusema mchezaji huyu, mchezaji huyu ni sio muongo. Mindset za watu wa Simba kesho tunakwenda kuiangalia Dar es Salaam Young Africans kwa namna ambavyo tunafanyaje kwenda kuifunga. Haiwezekani kwenye kikosi cha watu 11 tuangalie mmoja, watu 10 tuangalia nani? Kwa hiyo sisi tunakwenda kwa kuangalia Dar es Salaam Young Africans, inshallah kwa namna ambavyo tulivyojipanga tutapata matokeo mazuri.
Na mnaamini mtaiweza?
Yaani hilo halina shaka.
Sawa. Niambie usajili mpya, mchezaji gani ambaye una uhakika kwamba huyu atakuja kuwa tishio ukiachana na mechi ya kesho, lakini pia hata msimu mzima?
Umenipa mtihani mkubwa sana. Kwa namna ambavyo usajili wa Simba ulivyofanywa huu, wache tuwachie muda. Kwa sababu wote vijana naona wana talent wote. Juzi mwalimu alinipa surprise moja ya hatari sana. Kama uliangalia ile mechi midfield dakika 20 za mwisho alimchezesha Duchu. Kuna mtu mmoja akaniuliza yule mchezaji tumemsajili kutoka nchi gani?
Duchu huyo.
Hey, nikamwambia yule si Duchu wewe mjua, akasema ah, hataka kubishana sana. Kwa hiyo talent zilizokuwa ndani ya Simba, kwa kusema mchezaji huyu anavutia, mimi niseme tu wachezaji wote wa Simba wananivutia na wote ni bora.
Kwa neno moja katika mechi ya siku ya kesho itakuwaje?
Moja niwaambie tu mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba, kwenda kutimiliza majukumu yetu kama mashabiki. Kutimiliza majukumu yetu ni kwenda kujaa katika uwanja Benjamin William Mkapa. Ninachoamini asili ya wachezaji wana Simba, spiriti kubwa wanaipata ya upambanaji, wakiona katika majukwaa mashabiki wa Simba wamefanyaje? Wamejaa. Kwa hiyo kikubwa niwaambie kwenda kutimiza majukumu yetu, kwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa. TFF wametufanyia fair kwenda kuangalia kipimo cha umri SGR kwa shilingi 5,000. Mwana Simba wa kweli huwezi kukaa nyumbani aliyekuwa unajua timu yangu leo inakwenda kubeba ngao ya nini, kwenda kumfunga nini mtani na kwenda kucheza fainali ili tuweze kuchukua ngao ya nini ya jamii. Kwa hiyo kikubwa ni waombe mashabiki wa Simba kesho akiamka salama na afya njema kukutana katika uwanja Benjamin William Mkapa kabisa inshallah.
Mapema.
Na nina imani Mungu arumba mbingu na ardhi atatuamsha salama, tutakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ila hii confidence hii Kisugu ya hatari.
Yeah. Sasa Simba ile unakosaje kuwa na confidence?
Simba ile ile ulioiona wewe na APR unakosaje kuwa na confidence? Manake leo unapokwenda kuiangalia Simba, ukimwangalia Joshua Mutale, vuta taswira, unakwenda kuiangalia nini? Zambia. Ukaenda kuangalia Chazi ya kwa, vuta taswira, unaenda kuangalia The Cranes Uganda. Kwa hiyo unapokwenda kuiangalia Simba unakwenda kuangalia mataifa zaidi ya 13 14.
Nikiwa anacheza.
Unakosaje kuwa na confidence? Unakuwa kama mtu na Dibla Fernandez, unakosaje kuwa na confidence? Unakuwa na mtu na Jean Charles Ahoua, unakosaje kuwa na confidence? Unakuwa na mtu Kinjiri, unakosaje kuwa na confidence? Unakuwa na mtu anaitwa Musa Moses wa mnaita, eh?
Moses.
Unakosaje kuwa na confidence? Sisi wanasema mechi ya Simba na Yanga tarehe 8, wasitudanganye, sio tarehe 8, sisi tunasema kesho. Maana unaweza kusema tarehe 8 ya mwezi wa 9.
Wanaweza wakaipeleka mbele.
Si ukituuliza watu wa Simba mechi yenu lini, hatuna tarehe, sisi tuna siku. Ukituambia tarehe 8 watu wa Simba tunakataa, sisi tunakwambia ngoma inapigwa lini? Kesho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Jamaa waliujaza unajua tarehe 4 na nyie pia mliujaza. Sasa sijui itakuwaje kesho.
Mama, usiniulize mambo ya siasa, ni magumu kuyajibu. Niulize mambo ya mpira kwenye tamasha la Simba, sio mambo ya siasa. Wewe uwanja wa Benjamin Mkapa unajaa watu wangapi?
60,000.
Wametangaza kabla siku mbili uwanja umefanyaje?
Umejaa.
Wale walioenda ujaza uwanja wengine wametoka? Walikuwa hawana masikio kuambiwa kwamba uwanja umejaa? Walikuwa hawana macho ya kuona kwamba jamani tiketi zimeisha? Umetoka wapi?
Sielewi. Lakini msimu uliopita moja kati ya mambo ambayo alikuwa anasema ni wana Simba mlikuwa mjitokeze. Ili msimu itakuwaje?
Mama, achana na takwimu kwenye vijiwe hivi. Nenda floor ya 8 ya bodi ya ligi pale Mwalimu Nyerere, kachukue takwimu. Wametoa takwimu mwaka huu, klabu iliyoingiza mapato ya milangoni ya kwanza Tanzania ni Simba Sports, wameingiza zaidi ya milioni 850. Hiyo ndio takwimu sahihi. Sasa inakuwaje timu inaingiza pesa nyingi alafu nasema watazamaji walikuwa hawaendi? Hizi pesa zipatikana vipi? Acheni mambo ya kwenye kahawa hayo. Unajua bodi ya ligi naopongeza sana sasa hivi. Wanafanya kazi nzuri. Wanakuwa na data mwanzo wa ligi na mwisho wa nini? Wa ligi. Upande wa ingiaji 23 24 wametoa takwimu, nendeni vyombo vya habari ili muwasaidie hawa vishakunako wasiendelee kuongea. Nyinyi ndio mnasababisha vishata mtaa kuongea hawa, kwa sababu hamtaki kustiki kwenye takwimu sahihi. Bodi ya ligi wamesema juzi tu, hata mwezi bado, Simba wameingiza zaidi ya milioni 850. Ni klabu ya kwanza. Sasa mashabiki gani hawa?
Wa mtaani.
Au ndo wale waliojaa pale katika uwanja nini? Uwanja huu. Mnatangaza tiketi zimekwisha ndani ya siku mbili, alafu mnasema. Alafu sasa jiulize. Mimi naamini management ya Yanga ni watu ambao wenye ufahamu mzuri. Hilo naamini. Na naamini walijua tiketi full house, sio? Matayarisho ya kupeleka TV pale shamba la bibi alianza lini? Maana sio TV unakwenda unafunga tu ile. Yalianza lini? Kutengeneza mpaka kijukwaa kuweka TV yalianza lini? Na kwa nini walitengeneza aliyakuwa wanajua uwanja Benjamin Mkapa tiketi tumeuza full? Maandalizi yale waliagana na watu kwamba lazima waje. Mimi nakuuliza unisaidie.
Usiniulize mimi ndo nakuuliza wewe ndo ujibu.
Nyinyi ndio waandishi mtusaidie. Unajua kuna muda mwingine alama za mnafiki tatu. Moja alama mnafiki ndio ile waliofanyaje? Walioifanya. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe kesho ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa.
Mimi nawatakia kila la heri, maana imani imekuwa kubwa.
Inshallah, kikubwa tuendelee kuombeana. Nami nichukue nafasi hii niwapongeze sana Mwananchi Digital, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Kikubwa nendeni mkasimame kwenye taaluma ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata vitu vya moto, kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda sawa sawa. Na kesho tu.
Na sajili zote tulizoziandika za Simba zikatike. Wacha kumalizia hilo.
Mtazamaji, huyu alikuwa Kisugu na ameweza kuongea mengi hasa kwa upande wa mechi ya kesho ya dabi. Tutamrejea tena baada ya mechi ili kuona yale matokeo ya kesho yapi tena ambayo atayazungumzia. Maana safari ya msimu ujao sasa ndio itaanza kuonekana kuanzia kesho. Nikutakia kila la heri. Mimi ni Victoria Melkiadi, nyuma alikuwa Hatim Nyembe.